Juu wakati tunabambia buchoyo ni ya lazima mu maisha. Juru haiko kusema kama nikiuza beignet moya, mimi najua gisi ile beignet moya inanitoshelea juru nishinde mchana yote. Haiko kusema oh, nikikutana na weye maana tugaburane beignet yangu. Ile ni bazimu. Wote ita yeye uko mchoyo basi. Sasa wewe ulinilomba. Uko nini? Eh? Siwezi kamata oh niuze vele yangu mbili ya mchele mbele niikule na kuku yangu niende kubarabara nianze ita Serge Nguru kuye Olivier Baraka mkia tukule, nikamate telefone Matunguru alo unaweza fika huko kunyumba dukule mimi nakuwa fu sasa baketu bakule tu kuku yangu yote iishi, kisha usiku ndakula nini kesho ndauza ingine kuku. Petit à petit vinaendaga na vinagusa économie ya mutu pale, ndio tulikosa calcul. C'est pourquoi ange na mzungu wakati yenye alikuwa anatumika zile faranga alikuwa anazitia mu mathématiques kifura wei. Sasa mwenye uko na salaire ya chini hivi yenye mtu hawezi ishi nayo, wote tena njonge ilikuwa tena mathématicien fois 10. Na basi kudanganyaga sio utaenda mbinguni juu ulikuwa unapana chakula, ulikuwa unashinda unapana franga fasi yote iko bongo hiyo nani bali kudanganya sana biko bali kudanganya basi. Ona ja pourquoi balitiaga Yuda akuwa anachunga caisse, alikuwa mesha mesha wanazania jua nini? Yesu alipatiaga Yuda akuwa anachunga caisse. Ah, uchoyo unapasha ima kila mutu kuanzia kumutu wa chini, civil, policier, soldat, collègue, ami, paka kupasteri, unapasha ima. Kila mtu kuna plaque yake, kila mtu kuna carte rose yake, kila mtu kuna destin yake, na kila mtu kuna chance zake. Sasa ukipata $100 manake uko mubachaguliwa. Maana ni sasa Mungu anakwambia uko na 2 semaines ya bila njala, uko na 2 semaines bila kukosa asali na maziwa mwako, uko na 2 semaines yenye manake hata vita ikuye wewe utaishi. Kisha ukamata ile $100 uimalize mu 2 jours. Juna sasa sikake mchoyo. Sasa ile saa eske unatumikisha faranga gisi Mungu alipenda wala uliingia mu vyako? Après 4 jours sio unakosa hata 1 dollar. Pima romba kwanza kubale wenye balikuraga saa yako uone kama utapata hata 500 francs. Ndio solution ile. Sa Bishop DJASA ya siku nakwambia buchoyo ni tunda ya roho. Lakini wakati ulisirika unasema sipendi kwa mchoyo, sipendi kula mie peke. Hii kidogo yenye nilipata wacha nichangie na wenzangu. Uza mifuko 5 ya mchele uende ku prison Munzenze. Ora zalo kizia marafiki yako pombe, manake Mungu anaandika mbinguni valide bénédiction. Yo uko bure basi. Wewe wache pombe yako mwako 12 bouteilles utazikunya hata pendant 4 jours uko mwako, hauna problème na mtu wewe na bibi yako. Auende fasi, hautapigana inja, uko basi. Lakini wengine wanamalizia ile kazi ya inji, sama hata kazi mbili. Utakuwa patron siku gani? Na bongo wako unasi. Mungu aimage mutu, kila mtu anapataga. Lakini bongo sasa njo bonye unapishanaka. Na kutupia tena buchoyo. Mwanapenda bupokea bupokee. Mwanapenda ekonomia yake iendelee mbele. Tangu leo hapana cheza na faranga. Na uliko unacheza na faranga juro yatoka kwenye huko. Ingia tu mwavio wende Holande, wala Alemanya, wala Belgique, wala France.
Na kuna pia rufaranga unaweza kuona kwaga hapa Goma, unapanaga ma 2000 francs, ma 5000 francs, ma 5 dolari, kipande 10 dolari. Voyager sasa wende Bulaya. Kisha urudie tena hapa. Rufaranga mtu akionaga hata 200 francs yako. Eba manake yeza kukufaka. Juru utarudia na notion ya Buchoyo, notion ya économie. Utajua valeur ya 200 francs munyumba. Unajua kama 200 francs munyumba, hata kama ziko mutelefoni, si ni 20 centimes, zinaweza ita polisi wakati ya danger. Ukishajua tu valeur ya 200 francs, valeur ya 1 dollar, valeur ya 5 dolari, hautaitupa muheo. Ulikuwa unajua kama 5 dolari tuko mu 2000 combien 14. Est-ce que uko na habari kama hata mu 2030 5 dolari itakuwa tu faranga yenye iko na valeur? Est-ce que utakuwa na hizi nguvu zenye uliko nazo? Haujua kama 5 dolari ya mu 2014 unaweza iweka itakusaidia hata mu 2030. Hapana tupa tupa. C'est pourquoi tuna wengine calcul kidogo nama anniversaire, mtoto anaeneza 6 mois anniversaire, anaeneza une année anniversaire, anaeneza une année demi anniversaire, anaeneza 2 anniversaire. Yeye sasa anazania ni kizungu. Kumbe tuko tunamwangalia muricho mukalicho, tunasema mama, angalia huyu. Huyu anapenda malizane na présent, ajua kafikiri iko. Ona dépense kwa anniversaire. Lakini ona kujifanya mzungu bila mathématiques. Yo. Si uko na dépenser $800 kwa anniversaire ya mtoto aneneza un mois, aneneza une année et 6 mois. Uko asikia hata biko hata na sens. Unaenda kwa madépôt pale kwa DVV, uza hata mifuko mbili ya maragi na tatu ya mchele, ukiwa kamate media hapa kumisha Voice Televizio, wende ubiofrire officiellement ku prison Munzenze mu cadre ya kuchangia na baprisonnier. Uko naua watu masikio na anniversaire ya bizenge. Kwa ukiona mtoto ni kizenge, kingali kizenge, lakini oh, anniversaire hiyo bougie joyeux unatobora $700, kisha unazana tukuite mzungu, oh, mako kwa Paris. Ona haya, siko tu muhunde mundandi, uko tu munyabungo, tunakujua tu ile kwa ta mathématique. Nisikudanganye, sie wenye unainvitaga tunaendaga tunakucritiquer tena. Ni sa vile mbuzi inainvite simba ku fête. Simba saa inaenda inasema, lakini tungelipa tungeli bakula bote na fête na vyote tungemaliza. Économique bandugu, Buchoyo ni wa mzuri. Ukiuza boîte yako ya Nido unaitia mwako, mtu asiguse, eh? Pale ni Bwana Yesu yeye peke alikupatia. Unapata kuna Nido yako 2 semaines. Nani anakuya kunywa chai kwako? Nani anataka na tabia kulamkia kwako juu ya maziwa yako? Fukuza, kemea. Eh? Économie yako idapanda. Utakutana ile 2 semaines Nido itaisha, ushapata tena zingine tatu. Tena unatia ingine moja. Tena ile moja itaisha, ushapata, unakutana hata utumike kwako utakosaga chai ya maziwa, bui ya maziwa, kuchinja kuku ni kila siku na kitu hautumikagi. Jua nini? Ile wakati ulikuwa unatumika ulifanyaga calcul ya siku zenye utatumikaga zikupatie délibération, lakini ukikuwa tupa tupa uruza tu kaen kilo ka nguruwe, unapenda uite DJASA DJASA, uite Serge Nguru, uite Navelebo, uite Gédéon Mastaki, tunatoboa kilo yote inatoboka. Utakula nini kesho usiku wala kesho asubuhi utasongea nini? Maana tena kesho tuuza tena masardine tena utapiga. Uko unaona calcul zako. Na njoo mama wewe wanaletaga bo peke pauvreté mu manyumba. Biko wanazania sasa biko atumikia Mungu. Na njoo unaona sasa alikosa, hakuna wa kubapatia. Maana Mungu anajinyamanzia. Juu balikuwa mu marécréation. Mungu anakupa mfuko wa mchele, Wewe tu unakucha na 3 kilo kwanza inaenda kwa maombi ya asubuhi. Kwa upendo. Yesu. 25 kilo déjà unatobora 3 kilo inaenda kwa upendo. Oh. Yene 14 heures muloko yako. Oh, mwanamke mu bunyumba. Make bibi muloko, oh, bofu. Bofu naye nakele bampe 3 kilo naye. Déjà 25 inakuwa 19 na mu yapiga hata deux verres. Utie 5 litres ya lina. Hii tu yenye shanga likosewa, iko kwanza na litre demi. Yo, unazala sema natia pwe mbinguni. Pepo umaskini hivi. Ukishaanza kuna pana sana, manake unajaribiwa na pepo ya umasikini. Kuipiganisha ni kukuwa najua chunga vyenye ulipata. Kama ulipata 5 dolari, unajikaza idumu le plus longtemps possible mpaka sasa unapata tena za yuru yazo, ainsi de suite. Lakini usipate 5 dolari saa 4, ienee saa 10, unakosa 200 francs za unité. Est-ce qu'on unaweza expliquer franga yako ilishai? Ni pepo ya umaskini. Encore une fois, Bishop DJASA DJASA anawaomba nyie wote mkuwe bachoyo, juu kila mutu apandishe économie ya mwake ikuwe sawasawa na économie ya Kasereka Chimanga. Mi hata kama situmiki, mi sikudanganye, 2015 yote ndeza chinja kuku kila siku na niko nakunya kila.